Unaimbaje nyimbo za watu waliookoka wakati wewe bado hujaokoka? Amen. Haleluya. Biblia inasema wazi, walio katika Kristo Yesu watakapokufa watakufa pamoja naye, watakapofufuka watafufuka pamoja naye. Wale walio katika Kristo Yesu, kwa maana ile ile hata walio katika shetani watakufa pamoja naye, wafufuke pamoja naye. Sasa leo unatuuliza sisi ukawe na nani? Kwa hiyo unapoimba nyimbo, unajua mara nyingi sana kuna watu wanaimba nyimbo bila kutafakari theolojia yake. Tunaimba just tu kama kasuku fulani hivi. Ndio maana siku moja nikawa nawaambia watu, hata hizi nyimbo za watu binafsi ambao wanaimba waimbaji binafsi, sio kila nyimbo unapaswa kuimba. Nyingine ni shuhuda zao. Wewe hazikuhusu. Ukiimba utajidhalilisha. Mtu anashuhudia jinsi Yesu alivyomtendea, jinsi Yesu alivyomuokoa, na wewe ambaye hukufanyiwa vile unaimba, yanakuhusu. Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiimbe kile nyimbo, wewe usiwe kasuku. Tafakari maneno. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sio kila nyimbo za kuimba, zingine shuhuda za watu. Waachie na mashuhuda yao. Utakuja kujiombea laana bila sababu. We binti umejitunza, upo nyumbani, uko vizuri, na wewe unakazana tu walionizalisha, watakuzalisha kweli na watakukimbia. Umeyatafuta mwenyewe. Amen. Haleluya. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri kutokana na ushuhuda wake. Yaani alikuwa mtoto wa, nimesahau jina. Nimesahau jina, limenitoka kidogo. Sasa Mwinji, wewe unakumbuka wewe? Mimi nimesahau na mimi alikuwa mtoto, nimesahau jina lakini. Sasa akakutana na Yesu, akamuokoa. Wale ambao nimesahau jina wakasema wewe una hatutaki sisi, wakamkamata. Wakafunga mikono, wakafunga miguu, wakafunga kwenye mti, wakaenda kutupa baharini. Hawakujua kwamba wakati wanamfunga, wanafunga pamoja na Yesu. Wakati wanamtupa, wanamtupa pamoja na Yesu. Alipofika kule baharini, wamemtupa kabisa, wamefikiri sasa ameshakufa. Mawimbi yakasema, hatuuagi watu walio na Mungu ndani yao hawa, hatuwezi kuua sisi. Mawimbi yakabeba na gogo lake, wakaligeuza gogo. Mawimbi yamegeuza gogo, jamaa ameangalia juu anapumua kama kawaida, gogo likaenda mpaka pembeni kabisa mwanani likamtupa huko, mawimbi yakarudi, wakamwacha pale. Sasa watu wapita njia wakasema, mtu kafungwa hapa. Nini? Wakakatakata mikamba zile, akawa mzima. Sasa ndipo wimbo ukatoka kwenye kichwa chake. Ndipo akaimba, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Akaongeza na beti, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha. Akaongeza na vingine, maana walichukua nguo zake na kila kitu. Chukua vyote niachie Yesu. Kwa hiyo akaimba kwa kutokana na mazingira.